بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، فيقول الإمام العالم أبو عثمان عمرو بن بحر الجاحظ البصري رحمه الله تعالى في كتابه القيم البيان والتبيين، قال رحمه الله تعالى أن عتبة ابن أبي سفيان قال لمؤدب ولده: ليكن أول ما تبدأ به من إصلاح بنيك إصلاح نفسك، فإن أعينهم معقودة بعينيك، وعلمهم سير الحكماء وأخلاق الأدباء، وكن لهم كالطبيب الذي لا يعجل بالدواء حتى يعرف الداء، إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى. Ndugu zangu Waislamu, ni Ijumaa ya tano leo kwa mfululizo tukiendelea na mazungumzo ya aina moja. Tunazungumza kuhusiana na malezi ya watoto wetu, na tumefikia kuitaja misingi ya ulezi wa watoto katika Uislamu, ususun wa wasailu litarbiyati al-awlad fi al-Islam, misingi na njia mbalimbali za kuwalea watoto katika huu Uislamu. Walillahi alhamd, katika mazungumzo yetu yaliyotangulia tayari tumeyataja mambo matatu, na leo tutaongeza mengine kwa kadri Allah subhanahu wa ta'ala atakavyotuwafikisha. Jambo la nne, al-asasu ar-rabi'u wal-wasilatu ar-rabi'a, msingi wa nne na njia ya nne ambayo Wanataja ahlul ilm, inawasaidia wazazi na walezi katika kuwalea watoto wao hatimaye wafikie kuwa ni watoto wema, alladhina yakhafuna Allah, watoto ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne la muhimu ni alqudwatu alhasana as-salihah, ni kiigizo chema, kiigizo kizuri. Jambo hili ni jambo la msingi sana katika jambo la kulea mtoto wako au watoto wako au wale ambao wako chini ya mamlaka yako, ambao wewe ndio unawalea na kuwasimamia. Lazima wapate mfano wa kuiga kutoka kwako. Mzazi au mlezi ni alqudwa alhasana as-saliha liauladihi. Siku zote mzazi au mlezi ni kiigizo chema kwa watoto wake, kwa familia yake. Watoto wako wanatakiwa waone mema kwako, wazione kheri kwako, wayaone maadili mema kwako, wauone ustaarabu kwako, wayaone mapenzi ya dini ya Allah kwako, wazione ibada, wazione taa, waone khauf min Allah kwako, waone woga wako wa kuyaogopa madhambi na maasi. Mzazi anatakiwa kuwa hivi mbele ya watoto wake, alqudwatu alhasanatu as-salihah. Qala ahlul ilm, fala yanfa'u at-tawjih bilqawli ma'a al-mukhalafati bilfi'li. Ulama wanatuambia kwamba katika malezi hayanufaishi maelekezo ambayo yanatolewa na mzazi au mlezi kwa maneno, wakati huo huo mzazi huyo au mlezi anakwenda kinyume kwenye matendo yake. Jambo kama hili, maelekezo haya, miongozo ya mzazi ambayo inaishia kwenye maneno na inapingana na vitendo vyake, hayanufaishi katika kulea. Falqudwatu laha atharuha albaligh, wanasema ulama, kiigizo chema, kuwa mfano wa kuigwa huyo mzazi, jambo hilo lina athari yake kubwa iliyopea. Athari yake ni kubwa, tena duna dhajijin, pasi na makelele mengi. Ukawa ni mtu wa kelele, mtu wa kugomba saa zote, mkali kweli kweli. Huo ukali wako huo, kama hauambatani na mifano mizuri ya kuigwa wewe, hauna faida yoyote. Lakini ukiwa wewe mzazi ni mfano wa kuigwa na watoto wako, jambo hili lina athari kubwa sana kwenye kuwalea watoto kuliko makelele, kuliko kugomba, kuliko viboko vingi, kwamba wewe ni mtu wa kupiga sana, lakini wakati huo huo unakwenda kinyume sana na yale yale maadili ambayo wewe unawaambia watoto. Wanasema ulama, walaqad kana ar-rusulu qudwatan liumamihim, na kwa hakika walikuwa manabii, wal anbiya'u dhirwatul almurabbin, manabii ndiyo kilele cha walezi. Hakuna watu waliokuwa na kiwango cha kulea na ilmu ya kulea kama manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi ili tufanikiwe katika malezi yetu lazima tuwaangalie anbiya Allah. Sasa manabii walikuwa ni kiigizo chema kwa watu wao. Fa'ala almurabbin an yakunu qudwatan salihah, basi ni juu ya walezi na wao wawe ni mfano mzuri wa kuigwa na watoto wao. Fa'ala almurabbin an yakunu qudwatan salihatan liman yurabbunahum, ni juu ya walezi wawe ni mfano mwema wa kuigwa juu ya wale ambao wanawalea. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala Anavyomzungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika suratu Al-Ahzab, akituonyesha sisi mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam yukoje kwetu. Ukisoma suratu Al-Ahzab aya 21, Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillah, kwa hakika mmeipata nyinyi, imekuwa nanyi kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ruwaza njema. Nyinyi waumini mmepata kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mahala pa kuiga, uswatun hasana, kiigizo chema. Ar-rasulu sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa waumini ni kioo, wanajitazama wakijifunza iman, wakijifunza taqwa, wakijifunza akhlaq, albir na mambo yote ya khairat, wanajiona kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hakika imepatikana kwenu nyinyi kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ruwaza njema, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule ambaye amekuwa anamtaraji Allah na anayetarajia siku ya mwisho, mtu mwenye kutarajia akhira na kwamba kiyama kipo, yeye atachukua maamuzi ya kumwandama mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maana hapo ndiyo kwenye mafanikio. Wa dhakara Allah kathira, na akamtaja Allah kwa wingi. Aya hii barakallahu fikum na nyingine nyingi mfano wake ambazo zinamuelezea mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba yeye kwetu sisi ndiyo mahala pa kuiga. Walmurabbi al-a'la fi hadhihi al-umma huwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mlezi wa juu kabisa wa umma huu ni mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika maana ya ulezi wake mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ni mahala pa kuigwa, yani wafuasi wake, wale wanafunzi wake, watu wa familia yake, watoto wake na wake zake, wakimtazama mtume alayhi salatu wasalam wanaupata mfano bora. Hili ni katika aina ya malezi ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi tukoje katika ulezi wetu? Wale watoto wetu tuliowazaa au tunaowalea, familia zetu zinatutazama vipi sisi? Kweli wanaupata mfano mwema kwetu? Ni mzazi ambaye unasimamia yale ambayo unayasema, au ni mtu wa kusema tu mambo ambayo huyafanyi wewe mwenyewe yamekushinda, watoto hawaoni kwako, na mara nyingine wakiwa wenyewe wanakucheka wakati unagomba na makelele pale, nendeni madrasa, pumbavu nyinyi, kucheza cheza tu hapa. Wanaambiana, lakini baba hajui kusoma, hata alifu hajui. Mara nyingine kukuletea majuzuu yao wasomeshe, uwakumbushe waliposahau, unawafukuza, nendeni msikitini huko. Wewe mwenyewe huswali, mke wako haswali, na ukiswali kuotea, ikiwa umekutana nayo kama hivi Ijumaa umekutana nayo kwa bahati mbaya, wakati huo unataka watoto wako wasikauke misikitini, na mke wako anataka hivyo hivyo, watoto wangu wawe waswaliina, mimi sitaki watoto wawe waswaliina, chenyewe hichi kijimke hakiswali. Hakuna malezi hayo. Hapa nitawasomea maneno ambayo ameyapokea al-Imam al-Alim Abu Uthmana Amr ibn Bahr al-Jahidh, ameyapokea haya maneno kwa sanad Al-Basri rahimahullah, mwanachuoni wa zamani. Al-Jahidh rahimahullah amefariki mwaka 255 Hijiria, mwanachuoni mkongwe rahimahullah.
Kwenye kitabu chake adhim Al-Bayan wa Tabyin, juzuu ya pili ukurasa wa 36, maelezo marefu ameyatoa, mimi nimechukua baadhi yake. Anapokea kwa sanad kutoka kwa Utba ibn Abi Sufyan. Utba huyu ni ndugu yake na Muawiya ibn Abi Sufyan, ni watoto wa mzee Abu Sufyan. Wakhtalafa alulama rahmatullahi ta'ala alayhim fi suhbatihi. Huyu Utba ibn Abi Sufyan wamehtilafiana wanawachuoni juu ya usahaba wake, je, ni katika masahaba au la? Lakini ambacho wamekubaliana, Utba qad wulida fi ahdi an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Utba amezaliwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa alimuona au hakumuona? Alisilimu Mtume akiwa hai au la? Khilafun baina alulama. Kwa hiyo kuna ambao wanaona ni sahabiyun radhiyallahu ta'ala anhu, na kuna ambao wanaona min kibari tabi'in, min sadati tabi'in. Wengine waona kwamba ni katika matabiina wale wakubwa, na wale ambao wanamuona ni katika masahaba wanamzingatia min sighari sahaba, ni katika wale masahaba wadogo. Sasa al-Imamu Abu Uthman al-Jahidh fi al-Bayan wat-Tabyin ananukuu kwa sanadi mpaka kwa huyu Utba ibn Abi Sufyan annahu qala limuaddibi waladahu. Siku moja Utba ibn Abi Sufyan rahimahullahu ta'ala alisema akimwambia mtu ambaye alikuwa akimtia adabu mtoto wake. Kuna mtu alikuwa anamtia adabu mwanaye aliyekosea. Sasa Utba anamwambia yule mzazi, liyakun awwala ma tabda'u bihi min islahi banik islahu nafsik, basi liwe la mwanzo ambalo utaanza nalo kwa jambo hilo katika kuwatengeneza watoto wako, jambo la mwanzo la kuanza nalo katika kuwatengeneza na kuwalea watoto wako, islahu nafsik, ni wewe kuitengeneza nafsi yako kabla hujakurupuka kwenye kuwaadabisha watoto kwenye adabu mbalimbali. Wewe mwenyewe una adabu? Wewe mzazi sasa unayo adabu? Ni mtu una heshima, una akhlaki, unaishi kidini? Dini yetu bwana haina mambo ya maigizo. Unataka kuact dini kwa watu ukizungumza, lakini uhalisia wa maisha yako na matendo yako tofauti. Usituletee malezi hayo sisi, sio malezi ya Kiislamu hayo. Kwa hivyo jambo la kwanza la kuanza nalo kwenye kumtengeneza mtoto ni wewe kuitengeneza nafsi yako. Anasema hadha al-imam, fa inna a'yunahum ma'qudatun bi'aynaik, na huo ndio utoto, kwani hakika macho yao watoto ni yenye kuning'inizwa, ni yenye kufungwa na macho yako. Kile ambacho unakitazama wao watatizama, macho yao yanafuata ya kwako. Kile ambacho hutokitazama wataacha, utachokisema watasema. Kwa hivyo watoto macho yao yamefungwa na macho yako wewe mzazi. Asema wa'allimhum sayra alhukama, basi wafundishe hao watoto nyenendo za watu wenye busara, wa akhlaq aludaba, na uwafundishe tabia za wale wanawachuoni wenye maadili, wafundishe. Kisha anasema wa kullahum katabibi, na kuwa wewe mzazi kwa watoto wako ni kama vile daktari. Wa kullahum katabibi, na kuwa wewe kwa watoto wako ni kama mfano wa daktari, alladhi la ya'jalu bidawa, daktari ambaye hafanyi haraka kutoa dawa, hata ya'rifa daa, mpaka aujue ugonjwa. Na huyo ndio daktari bora, daktari bora huyo ambaye hakurupuki kuandika madawa, wala hajajua anakutibu nini, wala hajafanya vipimo unaumwa na nini, akusokomeza madawa tu. Hiyo itakuwa ni dalili za UTI hiyo. Umeionaje? Itakuwa ni brusela hiyo bwana, chukua madawa haya.
Daktari mbora kabisa ajue tatizo tena limefikia kiwango gani ili aweze kutoa dawa stahiki. Basi anakuambia hadha al-imamu rahimahullah, kuwa kwa watoto wako kama mfano wa daktari ambaye harakishi kwenye kutoa dawa mpaka afahamu ugonjwa. Ndugu zangu, alqudwatu alhasana as-saliha, kuwa mfano mwema wa kuigwa kwa watoto ni jambo lina athari kubwa sana katika malezi mema. Masikitiko yetu sisi Waislamu katika kulea kwetu, ndugu zangu, walezi wengi na wazazi wengi katika Waislamu, ukiwatazama wao wenyewe hawana vigezo vya dini vya kuwafanya wawe ni walezi bora, hawana. Halafu wakati huo huo wanatarajia kwamba wale watoto wao waliowazaa wawe ni watoto wema. Na haya tunayaona, unamkuta Muislamu hajui dini. Nikizungumza hajui yale mambo ya msingi ya Uislamu wake, hajui tauhid, misingi ya la ilaha illa Allah, nguzo zake, masharti yake na vichanguzi vyake, kumjua Allah kwa dalili, tauhidur rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma was sifat, upande huu mweupe kabisa. Na ule ujinga wake alionao, wakati wowote anaingia kwenye shirki, na anafanya sana hizo shirki, na akijiona ni Muislamu, ushirikina anafanya sana, kwa sababu ni mweupe katika tauhid, moyo wake mweupe kabisa, hakuna Allah katika moyo wake. Kwa hiyo hajui tauhid, hajui kuswali. Ile swala anaiswali kimazoea, ukimsimamisha aswali rakaa moja kwa utaratibu wa Mtume hatoboi. Wengine hawajui tahara, kwenye udhu huko wananawanao tu kama watoto. Haya yanashuhudiwa, ile tahara, namna ya kutawadha, namna ya kuoga janaba, hajawahi kusoma, hajui mzazi huyo. Alafu anataka watoto wake wawe wahafidhina wa dini. Kivipi yani? Kwa mazingaumbo yapi unataka kutuletea wewe? Kwa hivyo wazazi wengi wamekwenda kombo, lakini wanatarajia kwamba watoto wao wawe wema. Kwa hivyo mtu hasomi wala hajui, hafanyi ibada, kama ni kufanya za uongo uongo, pataadhiniwa, watoto watakwenda msikitini kwa sababu mwalimu wa madrasa ameambiwa lazima waswali, na anawasisitizia hivyo. Kwa vile vitoto vikisikia adhana vinakimbia msikitini, baba anabakishwa nyumbani sitting room pale kwenye runinga, katulia pale, na mke wake anaendelea na mapishi huko, hawajali adhana. Na wazazi hao sio swali, wengine wana juhudi kweli, wanawaleta watoto mpaka madrasa, hakikisha ameingia madrasa, lakini mwenyewe wala hana mambo hayo ya kusoma dini wala ya ibada. Hakuna malezi hayo, utakuja kufeli tu, hakuna maigizo hayo. Vipi utasaidiwa na Allah katika hali kama hiyo? Sasa watoto wetu wapate mifano ya kuiga kwetu, tusimamie dini ili wachukue dini hiyo kwetu sisi. Na kwa uzoefu tu wa kimalezi, na nyie mnafahamu zaidi, watoto wengi ambao wana tabia mbaya, wamekuwa na maadili mabaya, na hata wale vijana ambao wameshakuwa, na wengine ni watu wazima sasa, watu wengi wenye tabia mbaya unakuta wamepata athari za familia zao, ni athari ambazo walizichukua kwa wazazi wao. Hilo ni jambo linafahamika na lipo kimazingira. Kuna watoto wana tabia mbovu kabisa, au wamekuwa watu wazima hawana adabu, lakini mambo waliochukua kwa wazazi wao. Wako watoto huko wanatukana kweli kweli, mtoto mdogo ana matusi mazito ukashangaa wewe, lakini anawasikia wazee wake wakitukana. Baba yake akiongea na simu hajali, anaweza kaporomosha tusi, mtu amemuudhi tu ofisini au kwenye biashara, tusi kweli kweli, na watoto wote wanajua. Vitoto vyake vile vinatukana wenzao maskuli. Sasa mama mtukanaji mkubwa, akiwa anafanya shughuli zake, akikutuma ukachelewa, ukikosea kitu, tusi. Wanawake wangapi ni watukanaji bwana? Wazazi wangapi wanatukana mbele ya watoto wao bwana? Na watoto wao wanakuwa katika matusi. Wallahi kuna familia matusi ni kama uradi.
Mijitu inatukana mbele ya watoto na watoto wao wanatukana kweli kweli. Siko baadhi ya familia kutukana ni kama tabia yao, na watasema wale watu wa matusi wale wanatukana, wale jamaa wale wanatukana, lakini ni familia za Kiislamu, wao na vitoto vyao. Tabia hizi mbaya nyingi tu watoto wameziiga nyumbani. Wanataka mtoto wako apende kujistiri eti, baadhi ya wanawake na nyinyi wanaume pia, wamvalisha mtoto wako hijabu ya skuli, na akija madrasa avae hijabu, na unapenda akitoka avae kijishungi chake. Sio mnavyotaka hivyo kwa watoto wenu? Wake zenu wanavaa hijabu wakienda kazini au maofisini. Una hiyo nguvu ya kumwambia mke wako avae hijabu? Una nguvu hiyo? Huo urijali unao? Si watu wengi wameolewa humu kwa kupenda kitonga. Mke anafanya analotaka, yeye ndio mwenye kazi, yeye ndio mwenye kulisha, wewe unabebwa tu pale, umekaa the youth. Una mke miaka avai hijab na yuko pale, alafu ataka vitoto vyako vile vinyangarika vile vitavaa hijab. Kadhab, wacha uda youth, simamia majukumu yako shekhe. Sasa unataka watoto wako wavae hijab, mama yao anatembea uchi, au dada zao walio masekondari, walio vyuo vikuu huko, waliolewa watembea uchi. Wataka yule mtoto mdogo avae hijab, anakuenjoy tu, aona kama ni kijivazi fulani hivi cha tamaduni, hapa nikiwa mdogo nikikua tupa huko. Hana mahala pa kuiga. Na nyie tazameni watoto wetu kwa yale maisha unaoishi wewe. Wewe angalia hili jambo liko wazi. Angalia wale watoto ambao mama zao wanajistiri hijabu, viangalie vitoto vya kike vinaanza kuchukua tabia kwa mama zao. Aona ala, kumbe wakati wa kutoka lazima uvae hijab, jilbabu, kuna niqabu. Anamuona mama yake. Vitoto vyetu vidogo vidogo, wewe mwenyewe ni shahidi, mtu mwenye kuishi maisha ya sunna na familia yake, anaona watoto wake wale wa kike wanaanza kupenda hijab kwa sababu ya mama yao. Wanawaona dada zao, wanawaona anti zao, anajua huu ndio mfumo wa kwetu. Na watoto wetu wa kiume hawa, nguo kubwa anaipenda ni kanzu, maana anakuona ndiyo nguo zako. Mzee akipiga pamba amepiga kanzu, Ijumaa kanzu, siku za kawaida kanzu, akisafiri kanzu, anajua hii ndiyo nguo ya maana. Ndio maana vinapenda kanzu kweli kweli, na anajua kivaa kanzu ni mtoko huo. Ndio mambo yetu hapa nyumbani, mambo ya kanzu. Huyo ndio maana ya alqudwa alhasana, ndio maana ya kigizo chema. Sasa watoto wengi wameharibikiwa kwa sababu wanachukua tabia mbaya majumbani. Pana familia humu wala hawaogopi uzinifu. Kwa nini? Sio kwamba hawajui kwamba ni haramu. Nyumbani ana mrundo msururu wa dada zake wanazaa pale, hawajaolewa. Kaka zake wanaitwa matoto ya zinaa pale, hawajaoa. Nyumba imejaa mitoto ya zinaa, madada wanazaa, vijana wanaleta. Hao wategemea hao watoto wa nyumbani watakuwaje? Ni kawaida. Dada fulani kazaa nyumbani, huyu mwingine ana kitumbo ama kijasho mamate tu, mwingine hawajaolewa, anaona. Wanategemea aweje huyo? Na wewe mwenyewe kutwa unafumaniwa na taarifa zinawafikia, na pengine mama yao anawaambia. Wategemea watoto gani wewe? Wewe mwenyewe una tabia mbaya, muasherati kweli kweli, hupitwi na wanawake. Habari hizo mpaka watoto wako wanajua. Utawaambia watoto kweli kwamba nyie tulieni bwana, sitaki mcharuko hapa? Wanaambia yeye mwenyewe mcharuko, wanakustiri tu. Huwezi kupatia malezi kama wewe sio mfano wa kuigwa, usidanganye hapa. Na kuna watu masha Allah wamesimamia misingi ya malezi, watoto wao wakawaiga, Allah akajalia watoto wao wamekuwa ni watoto wema, na hata wamerithi baadhi ya majukumu yao. Unaona mtoto ana nyendo za wazazi wake, hata mwenyewe mnaona huyu ni kama mzee wake, masha Allah, kwa sababu kuna mambo ya msingi ameyaiga kwa mzee kutokea nyumbani mpaka msikitini. Sizungumzii maigizo ya msikitini hapa, ukatufanyia mambo hapa msikitini na kwenye shura kule kwako ambako hatukuoni, ushafunga geti lako, unaishije?
Watoto wako wanakuonaje? Si ndio umejitega pembeni na simu yako unaangalia mpira? Kwani watoto siku hizi wajinga? Wafikiri haelewi? Anajua hiyo mitandao kuliko wewe. Yaani akipita ashachungulia, mzee anaangalia game leo la Manchester na Arsenal. Mzee anaangalia game chumbani kwake, nimemkuta kawasha YouTube, yuko live. Watoto hao ukimkuta kwenye banda la video utampiga. Tabia umempa wewe shekhe, wacha uongo bwana. Unakuja kuwa mkali ukubwani, watoto wamekuiga bwana. Tabia mbaya unazo wewe. Basi iwe ulijitahidi, tabia mbaya hukuwa nazo, ulipambana, iwe ni makadiri ya Allah. Basi mtoto amekuwa hamnazo, haelewi, utakuwa una udhuru kwa Allah, lakini si kwamba wewe uwe ndio mchango. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, amma ba'd. Nitalitaja jambo moja katika hotuba ya leo nikiongezea katika yale mambo yetu. Mambo haya tutakwenda nayo taratibu kama hivi mpaka yamalizike, na tunawaomba Waislamu wawe na subira, kwa sababu ndio tunasomeshana. Wakati mwingine hatuwapati vizuri kama hivi ila Ijumaa madarasani hamkai, mambo ya dini hamfuatilii, na sisi tuna dhima ya kufikisha ujumbe ili na nyinyi muweze kuchukua ujumbe huu, muufanyie kazi, muueneze, na ndiyo da'wa. Kwa hivyo wakati mwingine hizi khutba ni kama darasa maalum, kwa sababu tatizo la kimaadili ni tatizo kubwa. Hili ni janga, waweza ukaita ni janga la kitaifa kama si la kimataifa. Katika mambo ambayo yanatajwa na ulama, pamoja na hayo mengine, na hili ni la tano sasa, yenye kusaidia katika malezi ya watoto wetu, wanasema ulama, alhubbu walhanan, ni mapenzi ya kuwapenda watoto na kuwahurumia. Alhanan arrahma, mapenzi ya kuwapenda watoto wetu na tuwe na huruma kwa wao. Mzazi bora, mlezi bora ambaye anaweza akamtengeneza mtu, kwanza lazima awe na mapenzi kwa wale watoto wake na wale anaowalea, lakini pili awe na huruma sana kwao. Wanasema ulama, yahtaju al-atfalu ila ash-shu'uri bil-hubb wal-hanan, wanahitajia watoto hisia kutoka wazazi wao. Yahtaju al-atfalu ila ash-shu'uri bil-hubb wal-hanan, wanahitajia watoto kutoka kwa wazazi wao hisia za mapenzi na huruma. Yani mtoto wako ajue kwamba huyu baba yangu huyu na huyu mama huyu, hawa wananipenda. Katika watu duniani wenye kunipenda hakuna kama baba yangu wala mama. Ajue hivyo. Usitengeneze mazingira mtoto akaona kwamba wewe ni adui, anakukwepa, hata kukaa na wewe, na kama ana jambo lake atatafuta watu wengine awaambie. Hujatengeneza urafiki na mapenzi na mtoto wako. Hilo jambo ni hatari sana, hasa kwenye zama hizi. Pana wazazi wao wanaishi kikoloni sana, wakati wote amewakunjia watoto ndita, wakati wowote ni wakati wa ugomvi. Akikutana na watoto wake atawauliza mambo ambayo wataonekana wamekosea. Hana wakati wa pongezi, hana wakati wa furaha, hana wakati wa kupotezea mambo mengine magumu magumu. Akawauliza mambo yao wenye kuyapenda, hana muda huo. Mzazi kama huyu, jiangalie, utawaharibu watoto wako kwa mikono yako. Katika njia za kulea ni kuonyesha mapenzi kwa watoto. Mashaka wanasema watoto wanahitajia kupata hisia kutoka kwa wazazi wao za kupendwa na kuhurumiwa. Liyash'uru bil amani wathiqa, ili watoto wapate kuhisi amani na kujiamini wanapokuwa na wazazi wao. Ukikosekana utaratibu wa kuwahurumia watoto, mambo yanaharibika. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam namna alivyokuwa na rahma kwa watoto Na maneno aliyoyazungumza kwa watu ambao wana rahma ni watu bora kabisa hao. Riwaya imesimuliwa na Usama ibn Zaid, alhadithu inda al-Imam al-Bukhari. Nitaisoma hadithi kwa kuikatakata. Usama ibn Zaid anasimulia, anasema anna ibnata an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam arsalat ilayhi, binti wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimtumia mtume ujumbe, alimtuma mtu kwenda kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu binti wa mtume hapa ni Zainab bintu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni mtoto wake Zainab radhiyallahu ta'ala anha. Alimtoa mtu kwenda kwa baba yake, kampa ujumbe. Wa ma'a an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam Sa'd ibn Abi Waqqas wa Ubay bin Ka'b, na walikuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye kikao chao as-sahabi al-jalil Sa'd ibn Abi Waqqas na Ubay ibn Ka'b walikuwa na mtume alayhi salatu wasalam. Wakati mjumbe huyu anakuja, yule mjumbe anamwambia mtume, nimetumwa na binti yako Zainab. Anasema nahsibu anna ibnati qad hudirat fashhadna. Zainab anasema mimi ninadhania kwamba binti yangu Zainab alikuwa na mtoto wa kike ambaye ni mjukuu wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Rasulullah, mimi ninadhania mjukuu wangu mauti yamemjia, anakata roho mwanangu ambaye ni mjukuu wa mtume alayhi salam. Fashhadna, njoo utuone, fanya haraka uje nyumbani. Mtume alayhi salatu wasalam, fa arsala ilaiha salam, naye mtume akamrudishia binti yake salam akimwambia, mwambie aseme inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata. Mwambie Zainab, hakika ni chake Allah kile ambacho amekichukua na ni chake yeye kile ambacho atakitoa. Alichokichukua ni chake, walahu ma ata, na ni chake yeye pia kile ambacho amekitoa. Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, na kila kitu kwake yeye Allah ni kwa wakati maalumu. Faltahtasib falitahtasib walitasbir, mwambie asubirie, atarajie ujira kwa Allah na afanye subra. Mjumbe huyo anatumwa. Huyu dada Zainab, hali ya mtoto wake ilikuwa mbaya. Fa arsalat tuksimu alayhi, akamtumia ujumbe tena hali ya kuwa anaapa, akafanya na kiapo kwamba na utakuja wallahi kumuona huyu mjukuu wako. Faqama ilaiha ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume akaona hili jambo sasa ni jambo limekuwa na jiddi. Akaamka mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema Usama, na tukanyanyuka naye, yeye Usama na Saad ibn Abi Waqqas na Ubay bin Ka'b wakaamka na mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipofika nyumbani kwa Zainab, farufia ilaihi as-sabiyu, akachukuliwa yule mtoto akapewa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Riwaya inasema wa nafsuhu takakau, na hali ya kuwa nafsi yake inatapatapa na kukata roho. Mtoto ndio yuko katika sakaratul maut, anahangaika, roho inatoka, mjukuu wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Riwaya inasema fafadat aina rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yakamwaga machozi macho mawili ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati anamtazama yule mtoto anakata roho. Faqala Sa'd, akasema Sa'd akishangaa, ma hadha ya Rasulullah, nini hii ya mtume wa Allah, na wewe unalia? Mtume anamwangalia mjukuu wake analia. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hapa ndipo nilipokusudia. Mtume akasema ya Sa'd, hadhihi rahmatun, fahamu Sa'd, hicho unachokiona, haya machozi haya, hii ni rahma, hii ni huruma. Wadaaha Allahu fi qulubi man sha'a min ibadihi, ameiweka huruma hii Allah katika nyoyo za wale anaowataka katika waja wake. Si kila mmoja ana rahma. Haya machozi ya kumlilia mjukuu wangu, hii ni rahma Allah ameiweka katika nyoyo za watakao katika waja wake. Kisha Mtume alayhi salam akazungumza mafundisho makubwa, akasema wala yarhamu Allah Min ibadihi illa arruhama, na Allah hawahurumii katika waja wake isipokuwa wale wenye kuhurumia wengine, wale wenye rahma ndio wanahurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto wanahitaji mapenzi yetu na huruma zetu. Kabla sijaendelea kutaja mifano kadhaa, niwasomee riwaya nyingine nikimalizia riwaya hii. Hadithi ya Buraida ibn al-Husayb al-Aslami radiyallahu ta'ala anhu, الحديث عند الإمام أبي داود وعند أحمد والحديث ثابت. Buraida al-Aslami radiyallahu ta'ala anhu, sahaba huyu anasimulia akisema, bainama huwa yakhtubu, pale ambapo alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatoa khutba katika msikiti wake Madina, yuko juu ya membari yake alayhi salatu wassalam. Buraida anasema idhraa al-Hasana wal-Husayn muqbilain, tahamaki aliwaona wajukuu zake wawili Al-Hasan wal-Husayn wanatokea nyumbani kwake wanakuja wakiwa wadogo kabisa. Riwaya inasema wa alayhima qamisani ahmaran, na wakiwa wamevalia kanzu mbili zenye rangi nyekundu zenye kumili kwenye wekundu. Wajukuu zake wamependeza, vitoto vimevaa kanzu zao vinakuja vijukuu vyake. Asema katika riwaya ya'thurani wa yaquman, kwa ule msongamano wa watu ilikuwa wanaanguka na wanasimama wanapotembea, wanaanguka wanasimama. Mtume kwa juu ya membar kama hivi anawaona wajukuu zake wanavyokuja na kuanguka na kusimama. Fanazala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ilayhima, Mtume akashuka membar akateremka alayhi salatu wasalam kwenye membari yake na akawafuata. Fahtadhanahuma, akawakumbatia wale wajukuu zake wawili. Masahaba wanaona, kaacha membar akawafuata wajukuu zake akawakumbatia. Wa akhadhahuma ma'ahu ila al-minbar, na akawachukua akaja nao pale kwenye membari yake alayhi salatu wassalam. Kisha Mtume alayhi salamu akasema baada ya kurudi katika membar, qad sadaqa Allah, Mtume anasema kwa hakika amesema kweli Allah, innama amwalukum wa auladukum fitna, katika sura Taghabun, hakika si vinginevyo mali zenu na watoto wenu fitna. Mtume anasema wallahi Allah amesema kweli bwana. Asema raaitu hadhain, nimewaona wajukuu zangu hao wawili, falam asbir, sikuweza kusubiri na wanavyokuja na kuanguka na kuamka, nimeshindwa. Wanasema ulama, Mtume alayhi salam hakuweza kusubiri hubban lahuma wa rahmatan lahuma min suqutihima wa qiyamihima, ni kwa yale mapenzi yake Mtume alayhi salatu wasalam kwa wale wajukuu zake na ile huruma yake wanavyoanguka na kuamka, likamshinda hilo. Hebu niambie, Al-Hasan al-Hussein wao wanamuonaje babu yao? Yukoje kwao? Wanajua babu ana mapenzi makubwa na sisi na huruma. Hakadha alwalid walwalida, na ndivyo ambavyo mzazi wa kiume na mzazi wa kike wanavyotakiwa wawe. Mapenzi na huruma vidhihirike kwa watoto wako. Sasa pana watoto wengi wanakengeuka na wanakosa maadili kwa sababu hawapati mapenzi kwao, wala hakuna huruma kwa wazazi wao. Pana watu wallahi wao wanajua kuzaa tu, ana watoto kila mahali, ataoa atazaa ataacha, ataoa atazaa ataacha, mitoto tele, lakini hawajui kulea. Ni watu wasusuwavu wa nyoyo, hawalei watoto wao shekhe, hawana nafaka. Watoto huko walipo, kama ni kwa mama yao, kwa bibi yao, wanaishi maisha magumu kabisa. Watu wengine wako mijini shekhe, hawana habari ya kulea watoto, utaratibu wa malezi wa gharama, ajui watoto wake wamekula nini, wamevaa nini, wanalala wapi, huu ni wakati wa skuli, hii ni Ramadhani, huu ni wakati wa sikukuu. Watu hawako hivyo, ni wasusuwavu wa nyoyo. Na wengine si malezi tu ya kula na kunywa, hata akiambiwa pana ugonjwa, Mtoto wake ili apate matibabu ni azidiwe, mpaka aambiwe sasa tumelazwa. Nakwambia tangu juzi mtoto ana homa, wao nisikilizi, tumelazwa sasa. Wapi mko? Tuko huko hospitali huko. Ndio linakurupuka jitu hilo. Lakini kila siku anaambiwa mtoto huyu hali yake sielewi, mgumu hata kwenye matibabu ya mwanae. Hivyo wewe una moyo gani wewe? Aina rahma ya akhi? Waambiwa mtoto wako anaumwa, unaondoka. Wanaume hawa ni wangapi wenye tabia hii mbaya kabisa? Alafu wanaonekana wavulana maskani huku, watoto wa mjini, matozi, pumbavu mkubwa wewe, tozi mjinga, hujui kulea familia yako, hujui kuwatibu watoto wako, jahil murakkab. Na wengine wanafurahisha maskani, kama ni gomba itanunuliwa pale, atawavevesha watu, mdhamini huyo. Kama ni pombe watalewa. Yako maislamu hayo majinga. Watoto wake kule wana kidhihaja, wamechuchumaa kama wanavyosema Waswahili. Hapana, tuonyeshe mapenzi kwa watoto wetu na rahma. Na katika maana ya jambo hili, ukali wako usipitilize kwa watoto wako. Kuwa ni mzazi ambaye huo ukali na hizo adhabu, mtoto anajua ni jambo la dharura, na mzazi wangu hii si tabia yake, na anajua leo nimemkera kweli kweli. Ni mtu anajua unavyowapenda, unavyowajali, unavyozungumza nao, unavyowatafutia zawadi mbalimbali, unavyotembea nao, unavyosafiri nao. Na wakati wengine unaamua leo nalala na nyinyi, leo niwaone watoto wangu mnavyokoroma. Unatoka chumbani kwako nalala nao, raha kabisa. Mwingine juu ya kifua, mwingine huku. Wanajua, na ukikosekana wanajua hii nyumba hii ina udhaifu, kuna mtu hayupo. Hata ile lishe wanaona unavyokuwa, unavyojali. Nyumba itakuwa na vitoweo, nyumba itakuwa ina matunda, juisi zipo, mapepkoni yapo, maapple yapo. Mzee akiwa hayupo tu wanajua friji nyeupe, mwenyewe hayupo. Unajali. Lazima jambo hili uwe nalo. Ule ukali wako usipitilize. Watoto waone rahma kwako na waone mapenzi yako. Pana watu wanadhani kulea ni ukali peke yake, lakini katika mambo yenye kuwaathiri watoto wetu ni kuwapenda na kuwahurumia. Sasa kama anavyosema al-Allamatul Fauzan katika baadhi ya maneno yake, kama kuna kipindi ambacho wazazi sisi tunahitaji kuwa na huruma, kuwa na mapenzi na watoto wetu, ni kipindi hiki, zama hizi. Ni kipindi ambacho mtoto wako anatakiwa wewe uwe rafiki yake mkubwa, wewe na mama yake, kuliko mtu yeyote, kiasi ambacho kuna jambo zito mtu wa kwanza anaweza kuambia wewe au mama yake, kwa namna mlivyokuwa karibu. Kwa sababu dunia imeharibika, watu wanawachezea watoto wadogo wakiwa najisi, Sheikh. Watu hawana rahma, watoto wanalawitiwa, wananajisiwa, wanafanywa vitendo vya unyama na ukatili na watu wa leo. Mtoto wako akimzoea mtu mwingine kwamba ndio mwenye moyo wa kumnunulia pipi, ndio mwenye moyo wa kumletea chipsi, ndio mwenye moyo wa kumnunulia juisi, baba yake hajawahi kukuona, watoto wataharibiwa na watu waovu, Sheikh, kwa ajili ya pipi ya kijiti tu. Kuwa na utaratibu wa kupeleka basi nyumbani. Mtoto anajua kabisa baba yangu haleti, ana mtu wake mwenye anamjua, yule kaka nikimuona atanunulia, na wanamsalimia, wanampitia pale. Wewe mgumu, watoto wako kwa sababu ya zawadi wanakuwa marafiki na watu wengine usiowajua, utawakosa watoto wewe. Wawe rafiki zako, ukitoka wanakupa maagizo, ukirudi leo chokoleti sawa, sasa leo ni ice cream leo, sawa, na ukipata leta, na siku umekosa naambia leo nimechelewa au nimekosa. Alhubbu walhanan. Hapa tutamaliza masaa kwenye jambo hili, lakini hili ni jambo la pili katika mambo muhimu katika malezi ya watoto wetu. Nitaishia hapa. Mambo haya yanahitaji mifano na uchambuzi mkubwa, yashikeni hayo. Hili ni jambo la tano na mengine yanaendelea, ila an yasha Allah azza wa jal. Naktafi bihadha alqadr wa nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbala minna wa an yaj'alana wa awladana min as-salihin Wa min almuttaqin. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa aqimis salah.